Mtazamo na matendo bora ya mtu anayependa kujinyenyekeza katika mamlaka ya Mungu. Mwanadamu anatakiwa kuwa na mtazamo gani sasa katika kujua na kujali mamlaka ya Mungu? Hoja ya ukuu wa Mungu juu ya hatima ya binadamu? Hili ni tatizo la kweli linalokabili kila mmoja. Wakati wa kukabiliana na matatizo ya kweli ya maisha, unafaa kujua na kuelewa vipi mamlaka ya Mungu na ukuu wake? Wakati hujui namna ya kuelewa, kushughulikia na kupitia matatizo haya, ni mtazamo gani unaofaa kutumia ili kuonyesha nia yako, tamanio lako na uhalisia wako wa kujinyenyekeza katika ukuu na mipangilio ya Mungu? Kwanza, lazima ujifunze kusubiri. Kisha lazima ujifunze kutafuta. Kisha lazima ujifunze kujinyenyekeza. Kusubiri kunamaanisha kusubiria muda wa Mungu, kusubiria watu, matukio na mambo ambayo amekupangilia wewe. Kusubiria mapenzi yake ili aweze kwa utaratibu kujifichua kwako. Kutafuta kunamaanisha kuangalia na kuelewa nia za Mungu katika fikira zake kwako wewe kupitia watu, matukio na mambo ambayo amekuwekea wazi. Kuelewa ukweli kupitia mambo hayo, kuelewa kile ambacho binadamu lazima watimize na njia ambazo lazima waendeleze, kuelewa kile ambacho lazima kitimizwe na njia ambazo lazima wahifadhi. Waelewe ni matokeo gani ambayo Mungu analenga kutimiza kwa binadamu na ni utimilifu gani analenga kutimiza ndani yao. Kujinyenyekeza bila shaka kunaashiria kukubali watu, matukio na mambo ambayo Mungu amepanga, kukubali ukuu wake na kwa yote kupata kujua namna ambavyo Muumba anaamuru hatima ya binadamu, namna anavyomjaliza binadamu na maisha yake, na namna anavyofanya kazi ya ukweli katika binadamu. Mambo yote katika mipangilio na ukuu wa Mungu hutii sheria za kimaumbile. Na kama utaamua kumwachia Mungu kupangilia na kuamuru kila kitu kwa niaba yako, unafaa kujifunza kusubiri, unafaa kujifunza kutafuta, unafaa kujifunza kujinyenyekeza. Huu ndio mtazamo ambao kila mtu anayetaka kujinyenyekeza katika mamlaka ya Mungu lazima awe nao. Ubora wa kimsingi ambao kila mmoja anayetaka kuukubali ukuu na mipangilio ya Mungu lazima aumiliki. Ili kushikilia mtazamo kama huu, kumiliki ubora kama huu, lazima mfanye kazi kwa bidii zaidi, na ndipo mnapoweza kuingia kwenye uhalisi wa kweli.